Naona muda hauendi, hauendi na mashoga zako. Kichwa cha habari cha feedback cha leo kinasema muda hauendi. Kings Music
Baba, baba.
mkubwa.
Ndio baba.
Assalamu alaikum shaka wangu, Ijumaa leo.
Ah, kwema sana.
Sasa shaka wangu, nilikuwa nataka tutete jambo kidogo.
Ah, ndugu yangu mimi mambo ya interview Baghdad hata sipendagi, wewe unajuaga.
Sasa usipozungumzia haya maswala nani ayazungumzie?
Ah, sasa mimi kuongelea vitu Baghdad, yani siwezagi vitu gani kwanza?
Masters na catalog.
Baghdad mbona challenge sana mzee wangu.
Kaka wa kukuchallenge mimi Tommy Flavour na kina Vanilla na kina Keituga. Mimi nitakuchallenge wewe kaka, kati sina hata makaratasi na Kings Music na siondoki.
Tunaweza tukaongea kama dakika 2 3, niko sehemu natoka. Maana ni kwa benki hapo.
Kwa hiyo unatoa hela kama meneja yake Keituga, unatoa hela za kulipa fidia wasanii wanaondoka au anyway. Basi ukinipigia tutazungumza na hayo.
Ah.
Ah, Tommy.
Eh, kaka vipi?
Ah, salama, sijui uko kwako kwema.
Kwema kwema ndugu yangu, niambie.
Simu okoti, yani vijana mmekuwa kiburi jeuri, wewe Ibra Vanilla, yani hatuelewi.
Da, nisamehe ndugu yangu, mambo yalikuwa lesi lesi hapo.
Tommy, mimi kaka yako tunaheshimiana muda mrefu. Kuna swali nataka nikuulize, usinifiche lolote, nieleze.
Okay, sawa.
Makubwa ni mawili shaka wangu, maombi ya feedback ni kufanya interview na wewe ya physical live, mi na wewe, lakini pia ya pili kuondoa utata kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi, mambo ya lebo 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 lebo.
Ah, sasa kwa kesho sina uhakika sana kwa sababu kuna masuala sasa hivi najaribu kukimbizana nayo hapa ya uongozi kwenye wiki hii hapa hii kuna michakato fulani tunakimbizana nayo, nikishaimaliza nafikiri labda kwenye wiki ijayo itakuwa vizuri zaidi tukianza kuzungumza kama itakupendeza, lakini
Maswala gani? Basi Kaka, mie nataka kheri tu, isinipendeze kwa nini? Na shaka naondoa, kwa sababu najua hata kama ukisha terminate lazima terminator nitakutana na termination iliyokutanishwa na terminator. Sasa hivi eti achana na denge uliolipiga denge denge project ile ni featuring ama duet?
ile ni featuring alifanya King Perry and then baadaye akawa amenicheki kwamba bwana, kama tunaweza kufanya kitu na nini. Kwa hiyo tulifanya muda mrefu kama mwaka hivi, lakini mwaka huu ndo tukaamua, nikaamua bora niiachie kwa sababu tulikuwa muda wote tu hatujaamua kuiachia rasmi.
Tutoke kwenye denge sasa twende kwenye juju. Feedback ikoje?
Feedback iko vizuri, nashukuru Watanzania wameweza kuipokea vizuri na management yangu pamoja na msanii mwenzangu niliofanya naye Mario. Ilikuwa ni nafasi nzuri kufanya naye kazi kwa sababu tulishafanya kazi ya kwanza ilifanya vizuri. Kwa hiyo niliamini pia kwa nafasi hii tunaweza tukafanya pia kitu kizuri na watu wakakipokea. Kwa hiyo nashukuru watu wameweza kukipokea na kimeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi nipo katika focus ya kutoa project nyingine mpya.
Tommy, kwani umechefukwa na nini? Hatujakuzoea hivi, japo watu tunaokufahamu tunajua uwezo wako, una uwezo wa kufyatua hiti kila mwezi. Sasa kwa nini sasa hivi tunaona ni dude baada ya dude, dude baada ya dude, yani ili alijapoa jingine na unajiandaa kuachia product nyingine?
Sometimes inakuwa ni kwa mara ya kwanza ilikuwa ni utaratibu, kwa sababu ilikuwa ni lazima nikitoa kazi tuangalie ratiba ya wasanii wengine wanavyotoa kazi.
Kings Music hao sasa,
Ilikuwa kidogo inaleta changamoto, lakini baadaye wakaamua kuitoa. Walivyoitoa mimi nikawa katika mlolongo wa mkataba na Ziki. Kwa hiyo hata kazi zangu zilikuwa zinapangiliwa jinsi ya kutolewa na nini, na mikakati mingine ikawa mingi sana katika mchakato mzima wa kuitengeneza album. Kwa hiyo mpaka imekuja kureleasiwa na nini, kuna changamoto kidogo zilitokea na ndio maana ikawa imechelewa kutoka na nini na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine, baada pia ya kumalizana na Ziki, nikawa pia katika bado mkataba katika kumalizia, kwa sababu nilikuwa siruhusiwi pia kuingia makubaliano na mtu mwingine yote au kufanya kazi nyingine yote.
Ziki Media.
So ilibidi tu nimalizie kifungo labda kile cha mkataba and then niweze kuendelea kuachia kazi zangu mwenyewe.
Kwa minajili ya kauli zako Tommy, inamaanisha umeshamalizana na album kwa upande wa Ziki, lakini pia umesema umemalizana na kifungo.
na ndio maana unatoa projects back to back. Sasa hii ina ukweli kuhusiana na wewe kutemana na Kings Music, lebo yako ambayo ilikuwa ikikumiliki?
Hilo mimi nitakuja kulizungumzia au kama management itakuja kuzungumzia kama hicho kitu kipo kweli, lakini kwa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote mpaka uongozi utapokuwa tayari kuzungumza.
Wanasemaga mbuzi anafia kwa muuza supu. Uzuri TOMMY muuza supu kafia zizini. Nilikuwa nimemcheki meneja KAPASTA na uzuri naona hapa ananipigia. Basi naomba nizungumze naye alafu chochote nitakujulisha. Nadhani tutakutana kwenye feedback ya uso kwa uso mimi na wewe. KAPASTA mtu hatari. Na mshaka wangu, nashukuru umenipigia.
So umenipigia na wewe au?
Ndiyo shehe wangu, kaniambia umeingia benki mara moja, nikupigie baada ya dakika 2. Nikazungumza na TOMMY hapa na nimesahau kumuuliza hata na yeye kuhusiana na masuala ya catalog na master.
Catalog
Sijui kama ameshaichukua na kama kweli huko anakwenda sijajua vizuri.
Master ni nyimbo ambayo itakuwa inamiliki. Sasa hapa tunaenda kwenye record label au ngoja niingie kwenye gari. So
Mziki unalipa siku hizi KAPASTA eh. Sema tu wasanii wakiondoka kwenye lebo wanayaacha hayo. Diu diu.
catalog na master utofauti wake ni masters ni nyimbo ambayo mfano record label imeinvest kwenye production, imegharamikia kila kitu, ina maana itamiliki masters. Labda ameandikiwa msanii mashairi, ameenda tu ameimba. Catalog ni nyimbo ambazo msanii anamiliki, yani ni mfano wa albamu yake yote. Sasa inategemea na record label yake au labda distribution company, makubaliano alikuwaje. Ni umiliki, yani ni kwamba umiliki wa kitu kizima, na sijui niweke kwenye lugha gani ya kibiashara, lakini catalog ni nyimbo, ni kitu fulani ambacho msanii anamiliki chote, ni katalogi yake ya nyimbo. Masters inawezekana labda makubaliano na producer sema bwana, mimi nitamiliki masters, nitalipia video, nitafanya production yangu, nitafanya kila kitu, nyimbo itakuwa namiliki mimi, ni makubaliano. Kwa hiyo nitaown master nzima ya nyimbo. Labda mtu anaandaa album master, labda record label inaongea na producer, inaandaa kila kitu, msanii anaenda anaimba. Japokuwa kwenye masters msanii atakuwa na haki zake za kupata pasenti, kwa sababu kwenye mziki kila mtu ana pasenti zake, ila hatakuwa na uhuru wa kumiliki ile nyimbo. Mfano imetokea tangazo, ina maana lazima aende kwenye management yake aombe, kwa sababu yeye ndio anamiliki masters ya ile nyimbo, kwa sababu yeye ndio imefanya kila kitu, imeproduce, imeandaa kila kitu na makubaliano. Maeneo bahati mbaya kwa kwetu hapa wasanii wengi wanafanya hivi vitu wanakuwa hawanani, yani wanakuwa makubaliano wanadharau. Wasanii wengi wapo nyuma walikuwa wanadharau makubaliano. Hii vitu nje vimeendelea. Ulaya huko mambo ya masters na mambo ya catalog hizi elimu yake ni kubwa, na watu umeona, unakuta producer anapata, mwandishi anapata, hata kama ni 5%, lakini atakuwa apate haki yake kwa sababu ameshiriki. Sasa kwenye makubaliano ya hiyo kazi, kama ikitokea kuna makubaliano tofauti ya kila mtu akaridhia na akasaini paper akajua nini ambacho akipati, inakuwaga ni shida. Umeelewa eh? Kwa hapa Tanzania utakuta wasanii wengi wameondoka kwenye lebo. Utaona mtu ametoka kwenye lebo, anataka analipishwa hela labda. Bila hela hii huwezi kutoka kwenye lebo. Kwa maana lebo iliweka time yake, ina own master, inamiliki master nzima ya msanii, kwa sababu ilihakikisha msanii anafanikiwa, waliproduce, walitengeneza mziki mzuri, walilipa waandishi, walitumia muda wao, walikuza brand ya msanii. Kwa maana hiyo nyimbo ni catalog ya msanii, lakini mmiliki lazima atakuwa ni record label. Yeye ndo ana umiliki wa hiyo haki yake. Msanii hawezi kuwa na hiyo nyimbo.
Ibra alinukuliwa akizungumza kuhusiana na recording label yake ambayo ni Konde Gang kushiriki kwa shilingi milioni 6 kwa takriban mwaka mzima, na unakuta inaendelea ku own master ama inaendelea ku own catalog ya huyo msanii kwa kipindi kile ambacho yupo ama yeye alipie ile pesa. Nyinyi kama kampuni ya digital ambayo inauza hizi kazi za sanaa, mnajiridhishaje kuwa hii catalog ama master ni ya msanii ama msanii hapa amenyanyaswa na recording label haikidhi vigezo?
Mfano mimi kampuni ambayo nafanya nayo kazi, tumeweka utaratibu, nyimbo yote inayosubmitiwa inaoletwa kwetu, tunataka split sheet ya producer, msanii na mwandishi. Kama nyimbo kaandika msanii sawa, publishing atachukua msanii, lakini sawa la producer na wasanii, sasa hivi kumekuwa na maneno maneno sana, na nadhani hii biashara Watu ndio wanaitolea macho sasa hivi, kwa sababu tumeona baadhi ya makampuni yanakuja Tanzania wanataka kununua catalog ya msanii. Kwa hiyo sasa kwenye kusaini catalog unakuta hao wazungu au Wachina wanataka kujua hii nyimbo ilitengenezwa na nani, kwa sababu wanajua wakinunua ile catalog wanataka kumiliki kila kitu wao. Kwa kama producer akusaini, kwa hiyo wanahisi baadaye producer anaweza aka take down labda akaripoti nyimbo zao akakosa uhuru wa kumiliki hiyo nyimbo. Umeelewa? Ndio maana unaona wasanii wengi sasa hivi wamekuwa na migogoro na producers, na ni baadhi. Wengine bado wana utamaduni, wanaona sifa kumfanyia kazi msanii mkubwa, nyimbo ikishakuwa kubwa haki zao wanajua, wanakuwa hawajui wanapata wapi, kwa sababu walishakosea huko nyuma. Kwa hiyo ni beta sana sasa hivi msanii yoyote akifanya kazi na producer, ni vyema kila mtu ajue kwamba wewe utachukua shilingi ngapi, mtachukua shilingi ngapi, licha ya hela ya studio time, kwa sababu watu wanakalili, nimempa studio fulani milioni 2, nimelipa production tayari, nimemezana na producer, nyimbo ni ya kwangu. Producer ana haki yake ya kula mpaka anakufa, kwa sababu beat ni mali ya producer.
Kwa uzoefu wako Kapasta, ukivaa kofia ya ushauri sasa, ungeshauri nini kwa recording label haswa hususan hizi ambazo zinamilikiwa na wasanii ambao nao wanaenda kusimamia wasanii?
Hapo Baghdad na kitu cha kunani, makubaliano siku zote, yani siku zote kwa mkataba wa makubaliano, ule ndo mkataba wa kuangalia sana. Watu wanaangalia kutolewa, watu wanaangalia kupata umaarufu, hawaangalii nini kimeandikwa. Kwa hiyo swali lako ukinieleza hivyo nakwambia makubaliano. Sasa hivi wasanii wengi wameendelea, huwezi kumfuata msanii wa nje ukamwambia tufanye feature, hata collaboration. Msanii anakuambia anachukua percent fulani licha ya kumlipa, kwa sababu ni haki yake. Labda tuombe msaada serikalini au sijui ni kitu gani, lakini elimu inatakiwa itoke kwa wasanii na producers. Na hata elimu ya digital watu wengi hawaijui. Wanaongelea tu split hit percent, mwingine ukiambia hizi percent unapataje, inaweza kaa pia hajui. Maana hata ukisema percent mimi napata percent fulani, hajui hata hiyo percent anapataje, atakuwa afuatilia wapi haki yake. Umeelewa? Wengi wanataka kumba mimi nauza katalogi yangu, wanaongelea kupata hela, mtu apate hela za haraka au hela za pamoja bila kujua zile hela lazima kuna vipengele vya kusaini ili mtu aweze kumiliki hiyo katalogi yake au kuwa na masters yake.
Na ukivaa kofia kama meneja, hivi vitu pia unavizingatia kama moja ya management, lakini pia moja kati ya meneja wa msanii katika recording label ambayo inamiliki msanii wako.
Tunazingatia kwa sababu yani lazima uzingatie kwa sababu unajua, sitaki niongee sana, lakini msanii mkubwa yoyote yule mwenye akili ya sasa hivi ambaye ameenda international anaelewa maana ya digital. Kwa hiyo yategemea na wasanii wengine, siwezi kuongelea kwa sababu kila msanii ana uelewa wake na kila msanii ana management yake. Kwa hiyo siwezi kuelezea sana,
Na labda utuibie siri, unajigawaje unapokuwa meneja wa K-Tuga, lakini pia uko upande wa management, upande wa Kings? Mkataba unapokuja unausoma kama waziri ama unausoma kama mbunge? Yani kwa maana unakuwa upande upi hapa?
mimi siwezi kuongelea hayo mambo shehe wangu.
Na mpaka sasa hivi K-Tuga, Tommy Flavour na Vanilla bado ni wasanii wa Kings Music.
Mpigie simu, mpigie mwanasheria ambaye unamfahamu, ambaye anasimamia management, atakwambia mambo.
Nani?
Mi nadhani tuishie hapo ndugu yangu. Umeniuliza kuhusu mambo ya pasenti, mambo ya mgawanyo kati ya msanii na producer, nimekuelezea hapo haki zao, nini wanatakiwa kupata, nini wanatakiwa kujua wanapofanya kazi, wanapoanza kutengeneza mziki, wasifanye kazi kwa mudi, wasifanye kazi kwa kufurahisha watu, wafanye kazi wajue baadaye hiyo kazi italeta kipato, hiyo kazi baadaye itakuwa ni aseti kwa sababu ni biashara. Mimi nimemaliza Baghdad.
Kaka nikushukuru sana, ngoja nimpigie Dani.
Yeah.
Feedback na PG Kweka.